Katika jina la Yesu ndipo ambapo tunakuja kwako Bwana, tukiwadhabihu watoto wetu mikononi mwako. Umesema katika kosa utahukumu kuwa kosa kwa ndimi watakazotumia kunena maneno mabaya juu ya watoto wetu. Oh, wako waliosema wasivuke hatua, wako walionenewa mauti, wako walionenewa kuvuka wasiweze katika mwaka huu. Tunabatilisha kila silaha, tunabatilisha kila silaha, kila kusudio la adui tunaligeuza, halitakuwa, halitafanikiwa. Tunageuza maneno yao kuwa ujinga, tunageuza maneno yao kuwa ujinga, hayatafanya kazi, hayatasimama kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili. Vita vya aina yoyote kwa watoto wetu, kwa vijana wetu, kwenye kazi zetu, tunageuza, tunageuza, tunageuza vita, havitakuwa, havitasimama, havitafanya kazi. Oh Yesu, oh Yesu, Yesu pita, pita Bwana Yesu kwa kila pito la kila mtu, pita Yesu, pita Baba, pita Mungu, pita Yesu, weka nguvu yako, nguvu ya kuvuka, nguvu ya kuvushwa, nguvu ya kuvushwa, nguvu ya kuvushwa, ipite, ipite hiyo nguvu, ipite hiyo nguvu, ipite hiyo nguvu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo mauti iliyotamkwa juu yako, hiyo ajali iliyotekwa juu yako, juu ya watoto wako, haitakuwa kwa jina la Yesu. Tunabatilisha kwenye ulimwengu wa roho, tunabatilisha kwenye ulimwengu wa mwili, haitafanikiwa, haitasimama, haitakuwa, haitafanya kazi, maana amesema kila silaha ya adui itakayotupwa haitasimama, nasi tunabatilisha katika mwaka huu, katika mwaka huu. Vita sio vya kwako, vita ni vya Bwana, vita sio vya kwako, vita ni vya Bwana. Yesu akaingilie katikati ya vita vyako, Yesu akapigane, wewe ukatulie kimya, ukanyamaze kimya, ukauone utukufu wa Bwana, ukaione nguvu ya Bwana, ukauone uweza wa Bwana, ukauone mkono wa Bwana ukikushika, ukikupigania, ukikuinua, ukifanya kazi katikati ya familia yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana, asante kwa uwepo wako na nguvu zako. Asante kwa kuwa utashughulika na maisha ya watoto wako. Asante kwa kuwa utakutana na haja ya mioyo yao. Asante kwa kuwa utashughulika na mahitaji yao. Asante kwa kuwa utawasimamisha e Bwana kama nguzo ya moto iliyosimamishwa e Bwana. Oh, watesi wao watakapokuja watagonga kwenye hiyo nguzo ya moto katika jina la Yesu Kristo. Oh, Roho Mtakatifu, tunakualika ili wafifie nguvu yako e Bwana, watoto wako wakatembee pamoja na nguvu yako, kila wanakokwenda nguvu yako ikawafunike, kila watakachoshika nguvu yako ikawafunike, kila watakachonena nguvu yako ikawafunike, katika jina la Yesu Kristo. Tunawadhabihu watoto mikononi mwako, tunawaweka katika mikono yako iliyo salama Bwana, mahali popote watakapokuwepo watoto wetu, oh, utembee pamoja nao, uzunguke pamoja nao, uketi pamoja nao. Kila uadui utasimama juu ya watoto, Yesu, usipate kufanikiwa, bali Mungu mkono wako ukapate kuwashika, nguvu yako e Bwana ikapate kuwashika, hekima yako e Bwana ikapate kuwashika, mwanga wako e Bwana ukawaangaze popote watakapokuwa, wanapokuwa shuleni, wanapokuwa darasani, wanapokuwa barabarani, wanapocheza na wenzao, wanapokuwa makazini, wanapokuwa mahali popote, nguzo yako ya moto isimame na watoto wetu, ikawapiganie, ikawavushe, ikawashike, ikawaongoze kwa jina la Yesu. Sante Roho Mtakatifu, sante kwa uweza wako, sante kwa kuwa ni mwenye majibu ya maisha yetu, sante kwa kuwa hutamwacha hata mmoja Bwana. Kila mmoja ana hitaji lake tofauti na mwingine, kila mmoja ana hitaji lake tofauti na mwingine. Yesu, tunayadhabihu mikononi mwako mahitaji ya watoto wako, tukikusihi Bwana ukakutane nao. Wengine wanahitaji kufunguliwa malango ya kazi, wengine wanahitaji kufunguliwa malango ya biashara zao, wengine wanahitaji uponyaji katika maisha yao, Wengine wanahitaji hekima kwa watoto wao, wengine wanahitaji ulinzi na amani kwenye nyumba zao, wengine wanahitaji umoja na mshikamano, wengine wanahitaji amani kwenye ndoa, wengine wanahitaji ulinzi wa kuvushwa. E Bwana, oh, ninawadhabihu mikononi mwako watoto wako. Yesu, tembea nao. Mungu, tembea nao. Yesu, kawasikie kwa mahitaji yao, kutana nao e Bwana, kutana nao e Yesu, washike kwa mkono wako. Ondoa mauti ya kiroho, ondoa mauti ya kimwili, ondoa mauti ya kila aina ambayo adui anakusudia juu ya maisha ya watoto wako, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tumeomba na sisi wote tuseme amen. Karibu mwinjilisti, uombe sadaka. Tushike sadaka zetu tupeleke mbele za Mungu.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umetupa nafasi hii ya pekee kwa neno lako pia, lakini pia Bwana na sisi kuwepo katika hema lako. Mikononi mwetu tunao sadaka Mungu, tunaileta madhabahuni pako, tunaiunganisha na hali yetu inayotamani uibadilishe, e Bwana. Umesema hiyo sadaka ukasikia harufu nzuri inayokupendeza, katuunge sasa na nuru na uzima na nguvu na baraka zako juu yetu. Bariki kila mmoja e Bwana, kwa kuwa ndio ahadi yako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, amen.